Hapa ni katika shamba la Charles Deteba, mkazi wa Nelegani, nje kidogo ya manispaa ya Shinyanga, na hapa nimefika kuona namna ambavyo anatumia teknolojia ya kisasa kabisa katika umwagiliaji. Teknolojia hii yenye kutumia umeme jua ambayo si maarufu sana katika maeneo mengi ya wakulima hapa mkoani Shinyanga.
Mwanangu ndio mwanzilishi, kasema kwamba baba, nataka nichimbe kisima, haya maji ya kutumia sola. Watu wa idara maji wakaja wakamchimbia kisima. Sasa maji yanatumia nguvu za mota ni zile sola.
Chazi anasema kuwa uwepo wa umeme jua umekuwa msaada wenye tija.
Mwaka huu hatukufanyia tu mambo ya kufanya nini, ya kupanda mpunga, tupande na nini mapasheni. Haya mapasheni tumeyapanda, lakini kuyamwagilia menyewe maji tunamwagilia ya hapa kutoka kwenye kisima hichi.
Wakulima wengi nchini hususan wadogo hutegemea mvua, lakini kwa mzee Chazi kwake ni tofauti.
Sababu wenyewe hakuna cha subira ya mvua. Wewe ukiona kwamba unataka kulima, we fungulia maji, tandika mipira yako yote kila sehemu imwagiliwe ile ardhi. Kisharowana hiyo ardhi unafunga, unalima. Kabla masika wewe watu watakukuta umeshafanya nini? Umeotesha palizi tayari, mambo yako yatakuwa mazuri tu.
Yaani wote huu tunaouona hapa ni kwa sababu ya umwagiliaji.
Umwagiliaji tu, na maji ndiyo haya hapa.
Na mabomba yenyewe ndio haya.
Mabomba na yenyewe ndiyo haya hapa. Mwaka jana nilivuna nikafanikisha magunia 70.
Uwepo wa mradi mkubwa wa umeme jua mkoani Shinyanga umetajwa kuwa msaada kwa wakulima wadogo ambao wataunganishwa katika nishati hii.
Mvua za leo ni kazi kubwa. Kilimo cha mvua ni kina hasara. Mwenye maji kwenye kisima, maji ya kujitegemea, hawezi akaona kwamba ni hasara. Serikali tu irudishe masuala haya kwa walimaji, watu wa chini.
Hiki ndio chanzo cha umeme jua. Hapa ni shambani kwake.
Hiki ndio kisima hichi cha maji. Mota yenyewe ndio imo chini, imeshikiliwa na hili. Ila kule mle ndani kuna waya umegusana na huu. Tangu tuifunge hii mashine hatujafanya maboresho yoyote. Hii mifereji hii, hii mifereji ndio inapeleka maji kila sehemu.
Haya ni maji ambayo yanatoka kwenye kisima kirefu kilichochimbwa, lakini kikilenga kuzalisha zaidi. Matumizi ya nishati ya umeme jua yanapokuja yanalenga kusaidia kupunguza gharama za uendeshaji. Kutoka hapa katika shamba la Charles hapa nje kidogo ya manispaa ya Shinyanga, Kasisi Kosta, Azam News.